Naam, Mr. Pimbi ameweza kuelezea jinsi wale wasemaji wa zamani wa Harmonize, hapa anazungumzia Meneja Dingano, kuna Abi Kubanga, kuna Ustaz Juma na Msoma. Hawa walikuwa ni watu ambao wana msapoti sana Harmonize na walikuwa wanazungumza mazuri, lakini pia walikuwa wanapambana hata na wale ambao walikuwa ni against na Harmonize, au sio bana? Na pia tunaona Mr. Pimbi aliondoka Konde Gang na anamsupport Diamond Platnumz na kusema kwamba Harmonize ni amepotea kimuziki na vitu kama hivyo. Of course ni mitazamo tofauti, lakini sasa kitu kilichoshangaza zaidi ni kwamba hawa waliobakia, nazungumzia Ustaz Juma na Musoma ambaye tunaona ni mtu wa muziki wa muda mrefu, lakini pia ni anasupport sana kazi za Harmonize na tunaona hata akiwa anapambana na hata na mashabiki wa WCB akisema kwamba katika uandishi hajawahi kumuona msanii mkali kama Harmonize. Lakini pia ukija kwa upande wa Abi Kubanga ambaye tunaona alisupport sana kazi za Harmonize hapo nyuma na alikuwa ni mtu wa karibu sana wa Harmonize, na pia tunaona hata kwenye private jet ambayo alikodi Harmonize kuelekea kule Mwanza, ni kitu ambacho wengi walikiona, alienda na timu ya Harmonize mpaka Mwanza. Lakini pia bila kusahau Meneja Dingano. Meneja Dingano bana amefanya interview nyingi za kutosha sana kuhusiana na Harmonize, lakini pia Meneja Dingano ni mtu ambaye ni mtu wa karibu, yeye anasema kwamba ni mtu wa karibu wa Konde. Kwa hiyo ukilichukulia hilo kwa jinsi ambavyo maoni ya hawa wote, au sio, unaona kwamba Mr. Pimbi anaeleza kwamba sasa hivi wamemwacha Harmonize. Wamemwacha Harmonize kwa sababu ukizingatia Harmonize ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi nao na kuna wakati mwingine wanakuwa wana promote kazi zake, au sio? Kwa sababu kama ikitokea project mpya Harmonize wamekuwa wakisupport kwa namna moja ama nyingine, wakizungumzia kuhusiana na mazuri ya Harmonize, kama ngoma ni kali, kama hit song. Lakini pia kuna zile rekodi ambazo amekuwa akiziweka katika mitandao ya kijamii, au sio bana, ambazo kwa zinamsaidia pia Harmonize kufanya vizuri katika muziki wake. Sasa tunaona kwa upande huu Mr. Pimbi anasema kwamba sasa hivi wamebaki kupigana majungu wao kwa wao, akimaanisha kwamba kwa upande wa Ustaz Juma na Musoma ni kwamba ameanza kuwapiga majungu akina Bikubanga kwa nini wameondoka. Lakini pia Bikubanga ndio tunaona yeye anasema kwamba hawezi kumuita Mwambino Diamond, yeye anasupport kazi za Diamond na pia kwa namna moja ama nyingine ameonekana kumelewa zaidi Diamond kwa sasa hivi kuliko Harmonize, kwa sababu yeye anaona sasa hivi ni wakati sasa wa kumuomba msamaha Diamond na kuwa karibu na timu ya WCB. Kwa hiyo kwa wale mashabiki ambao wanamtazama Meneja Dingano ni kama wanataka kuona kwamba je, huyu mtu anachozungumza je anamaanisha, kwa sababu kuhama timu, kuhama Konde Gang kwenda WCB maanake ni kwamba amemkataa Harmonize, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kujishusha na kusema kwamba anatembelea mabango yote town ili kuweza kumwomba msamaha Diamond kutokana na yale aliyofanya huko nyuma, lakini sasa hivi atakuwa na support kazi. Kwa namna moja ama nyingine Mr. Pimbi anasema kwamba kila mtu ameonekana kumkimbia Harmonize, na akaposti hiki kipande ambacho kilionekana hapa ambacho anasema kwamba ilikuwa ni video, akasema na wao wamsaliti Konde Boy, hii dunia eti wao sio wa kuhama hama, sio wadanganye. Haya kiko wapi? Wanapigana mawe wao, mimi nimetulia zangu pembeni, vita imebaki kwao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande wa Abi Kubanga pale tunaona Moses Juma na Musoma, tunaona kuwa ni mashabiki wakubwa sana wa Harmonize. Lakini pia tunaona kwenye slide ya pili, katika video tunaona kwenye slide ya pili tunaona Abi Kubanga anamkataa kabisa Harmonize akisema kwamba yeye bwana anamkubali sana Diamond na kwa hiyo hawezi kumkataa, au sio bwana, hawezi kumkataa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba yeye ameamua kuhama timu, sio Konde Gang tena. Lakini pia katika video tunamwona Meneja Dingano alikuwa anafanya interview na kusema kwamba hata kama nikiondoka Konde Gang hamna kitu kinachoharibika kwa sababu ladha itakuwa ni ile ile. Sasa ukitazama hizi scenario, manake sasa Harmonize anabaki na nani?
Au sio bana, anabaki na nani? Kwa sababu ukiangalia hawa wote walikuwa ni supporters wakubwa sana wa Harmonize na walikuwa wanamsupport Harmonize kwamba pengine angeweza kumwangusha Simba ama pengine angeweza kufanya vizuri zaidi ya Simba, na nikimaanisha Diamond. Lakini sasa hivi mambo yanaonekana tofauti, wanaonekana kurudi mmoja mmoja. Sasa haijulikani kwa nini inakuwa hivi. Sasa kuna comment moja ya shabiki akaandika, haya Ustaz Juma Bikubanga na meneja njoo huko, ila Pimbi kiboko sana. Yaani mmesikia kalamba dola 1200, nyinyi mmekula dola 100 mnapagawa natoka mapovu. Kwa maana yake kuna kipindi Mr. Pimbi alitoboa siri kwamba yeye alipewa dola 1200. Nilikwambia ni milioni 2,900,000. Sasa wenyewe kupewa dola 100 ambayo kama 240,000 ni kitu ambacho kimewauma sana. Kwa nini Harmonize anabagua? Kwa nini anampa huyu dola 1200 afu mwisho wa siku anaharibu kazi, anasema vibaya, afu ile hali amepewa hela nyingi kiasi hicho? Na kama unavyojua kila mtu na hali yake kiuchumi. Sasa kwa upande wa Harmonize ni mtu mwenye pesa nyingi, ni mtu ambaye anaingiza pesa nyingi sana kupitia mziki wake. Sasa ukitazama hawa machawa, kuna wakati mwingine wanataka support ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kuwafikisha mbali. Sasa ukipiga hesabu machawa Diamond, Baba Levo ni mfano ambapo tunaona anapata deals za ubalozi, anafanya ubalozi, anapata pesa, anapata followers wa kutosha, madili kibao yanamkimbilia, amefanya makubwa na sasa hivi anagombea ubunge na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Konde Gang tunaona kidogo mambo kidogo yanakuwa ni magumu, hasa haijulikani ni kwa nini, lakini tunaona hata makampuni pia inaonekana hayamfuati sana Harmonize, lakini pia hafuati pia hata machawa wake kupata hata madili ya ubalozi. Lakini pia katika swala la pesa tunaona Diamond ana pesa nyingi sana, au sio? Ukweli uzungumzwe na ukweli usemwe, Monde ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama Monde ana pesa nyingi, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kinawafanya machawa hawa wa Harmonize kuondoka na kuamua kutafuta maisha mengine, na kitu hicho ndicho kinafanya sasa hawa supporters wote ambao walikuwa wanamsupport Harmonize kufifia na kukimbia, au sio bana? Sasa tunaona mambo yamezidi kuwa magumu, na tunaona pia tamadili pia ni kama yalikuwa yanamkataa. Sasa ukiangalia meneja Digano bana ni mtu wa karibu sana wa Harmonize, lakini pia tunaona inaonekana kabisa kwamba yeye kwamba sasa hivi ameonekana kuwa nje na Harmonize, au sio bana? Lakini kingine ni kwamba ni mtu ambaye anafuatilia vizuri zaidi muziki, au sio bana? Lakini kitu hicho kinaonekana kuwasikitisha mashabiki wengi na kuona kama wamemsaliti Konde na kwenda kwa Diamond. Sina maneno mengi, karibu sana, hakikisha na subscribe.